Sasa basi, kama nilivyokuambia kuwa leo huwezi kutoka, lazima ulale hapa. Na kama unataka kutoka, basi subiri hizo nguo zikauke, ndo ung'oe huo mguu wako kwenda kwa mke wako.
Mjukuu wangu Kibua, leo ndo tunakutana mjukuu wangu.
Bibi, heshima yako bibi.
Nimeipokea. Sasa hivi hata nyumbani kwangu kuja kunitembelea kwa nini?
Hamna bibi, sio kama sitaki kuja kutembelea kwako.
Mambo mengi.
Baba naye kama unavyomjua.
We Kibua,
Kungwi, naomba uniambie ukweli, maana mimi ni mtu wa kale. Chochote utakachonidanganya nitajua. Hivi siku ile ulipotoka hapa kwenda kutoa taarifa kwamba Omari ana hali mbaya na taarifa zikatufikia wote, ulivyorudi hapa wewe ulimpa dawa gani Omari mpaka akapona?
Kwa kweli mzee, hilo swala mimi bado linaniumiza sana akili yangu. Wakati mimi naondoka hapa, naondoka kule kutoa taarifa, nilimwacha Omari na hali mbaya sana. Lakini wakati narudi nafika hapa, nimkuta Omari ni mzima kabisa kabisa. Sasa sijui nini kilichoendelea wakati mimi nilipotoka hapa kwenda kule. Sijui kusema kweli.
Kwa hiyo hujui hukumpa dawa, si ndio?
unafanya nini hapa?
Hamna baba.
Nishakwambia nini kuhusu saizi kukaa nyumbani?
Lakini baba.
Hey! Baba. Nenda pumbavu. Alafu we mama, nishakwambia sitaki kufuatilia familia yangu. Mbona uelewi?
Alafu Pablo, kumbuka mimi ni mama yako. Umekaa ndani ya tumbo langu hili miezi 12. Alafu kichwa chako hiki kumbuka kwamba sikio halimzidi kichwa hata siku hii moja. Haya unayonitendea mimi nawe sikumbuka yatakurudia tu.
Wewe, ili si boksi tu. Hiki ni kifungashio. Watu wote duniani wamekaa kwenye vifungashio kama hivi.
Kweli hili toto mwenzenu sio toto. Hii nimezaa chango. Lingezidi kukaa kwenye tumbo langu lingeniua. Lakini Mwenyezi Mungu nakuomba hili dua nipokelee. Anayonifanyia mimi naye aje afanyiwe na familia yake, ili aje aone ni uchungu gani anayeupata wakati yeye ni mzazi. Mungu, naomba Mwenyezi Mungu hata nichukue niende kwa mkubwa mwenzangu. Balaa gani nililolipata ili kaniachia moto katika hii dunia.
Sasa kuna swala lingine nataka nikuulize, na lenyewe usinidanganye. Unanielewa? Usinidanganye. Ukinidanganya nitajua. Kuhusu swala la mavunga ya wali, mila na desturi zetu zinasema kwamba baada ya watoto kutahiriwa mavunga yote yanawekwa juu ya jando, si ndio?
Ndio.
Lakini mimi nilirudi hapa kwa ajili ya kuchukua vunga la Omari, lakini kwa bahati mbaya nikakuta limebadilika na kuwa michanga. Ni nani aliyebadilisha vunga la Omari kuwa mchanga?
Mzee, kuhusu vunga hilo kwa kweli hata mimi sijui.
Kungwi, unanidanganya. Uso wako unaonyesha unanidanganya.
Hakuna ninachokijua.
Una unachokijua? Haya, haina shida. Haina shida.
Ah.
Mume wangu.
Mke wangu Kitufe.
Basha. Nimechoka choka. Panya amekula. Karatasi. Ina maana huyu mwanamume kanichukuliaje? Anawapa urithi watu wengine wakati mimi mkewe nipo. Hili swala sitakubaliana nalo, nitahakikisha nimejua mwisho wake. Mimi ndio kubwa la maadui. Eti nitajua.
Mama Msekwa, hili jambo nalitambua.
Ndio mwenyekiti.
Mmeo alikuja ofisini kwangu na akazipitisha hilo, na pia hicho ulichokiona ni kopi tu, lakini original ipo ofisini.
Kwa hiyo mwenyekiti, unataka uniambie hili swala ni la kweli?
Mama Msekwa, hili jambo ni la ukweli na kingine haliwezi kubadilika, labda mlengwa mwenyewe alizie.
Sawa mwenyekiti, nimekuelewa. Haya
Pole sana mama.
Lakini mama, hapa ameandikwa kama msimamizi wa mali na sio kama mrithi wa mali. Kwa hiyo mimi sina sababu yoyote.
Msekwa mwanangu, una akili kweli? Kama angekuwa msimamizi, si angetutambulisha mbele yetu? Mwanangu, ukiona dalili ya mawingu ujue ni mvua. Tutakosa mali mwanangu hivi hivi.
Sasa mama, tutafanyaje?
Huyu Tana na Kitufe si ameamua kutangaza vita na mimi, mimi ndio kubwa la maadui. Hivi mzee, una akili kweli? Huyu Kitufe ndo alokuloga mpaka unafikia hatua hii ya kulala kitandani. Leo hii yetu unamtaka Kitufe. Hivyo kweli mume wangu? Inaingia akilini?
Hivi mama, huoni kuwa maneno unayoongea ni makali sana kwa baba? Na hali yake unaiona kabisa ana hali mbaya.
Alafu wewe ndo mnafiki mwenyewe. Inawezekana wewe ndo umeshirikiana na mume wako kutaka kumuua mume wangu mpaka anafikia hali hii hapa. Alafu saa hizi umefika hapa kuja kukiunafiki, kuja kunafikia tu tukuone kwamba upo hapa.
Kwa hiyo mama, unataka kumaanisha kwamba mimi na mume wangu letu moja. Kwa hiyo mimi naweza nikamzuru babangu.
Dada, acha unafiki dada.
Ndio.
Muona hali ya baba. Hapo huyu bwanako aje hapa jamani. Ka?
Na sasa kilichopo, we mzee tunakuacha hapa uugue mwenyewe ufe peke yako.
Kwa mume wangu anataka kuondoka.
Niondoke mke wangu. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba jana ilikuwa sio zamu yako. Nikaforce kwa sababu nilikumisi, lakini pia najua na wewe ulinimisi japokuwa umeleta vikwazo kidogo.
Mimi hata sifurahishwi na kuondoka kwako bwana. Naomba tu ubaki baki kidogo.
Ungeacha niondoke kwa sababu toka tukio lilivyotokea jana mpaka sasa sijajua mke mwenzio sasa yupo kwenye hali gani. Na nyinyi wanawake mna moyo mdogo. Huwezi jua kwamba kuna shida gani mpaka sasa hivi nyumbani.
Mimi bwana ukiondoka nitakumisi mume wangu.
Najua hivyo, hata mimi pia nitakumisi.
Sawa, lakini usichelewe.
Sijali.
Basi sawa, nikutakia safari njema.
Haya, poa.
Wewe mwanamke, toka humo ndani.
Kuna tatizo?
Wewe mwanamke, naomba umtoe mume wangu humo ndani.
Sikiza nikwambie wewe dada. Unapokuja kwenye majumba ya watu, kuwa na adabu. Alafu kitu kingine, unapokuja unasema eti mtoe mume wangu ndani, umesahau kama mimi mke mwenziwe? Ina maana huyo sio mume wako tu, bali na mimi ni mume wangu. Kwa hiyo kuwa hapa yeye hajakosea wala hajapotea njia.
Mimi ni mwanamke mzima wala sio kipande. Nisikilize tena kwa makini, naomba umtoe mwanaume wangu humo ndani. Sijije kiugomvi, sitaki shari na wewe kwa sababu najua kweli hapa sio kwangu. Ndio maana nimekaa kimya, nimekuja kiupole. Naomba umtoe mwanaume wangu huko ndani tafadhali.
Hivi nikuulize kitu. Yeye mtoto mdogo huyo mume wako hajui kama ni mke mkubwa? Hajui kama jana ni zamu yako? Kwa nini amekuja huku? Ukiona hivyo, ujue dada upendwi. Na sio kupendwi tu, basi una mapungufu. Nenda kajitathmini vizuri. Sawa? Alafu ujue una shida gani. Ndio maana mwanaume hata kwenye zamu zako anakuja kwangu.
Mjomba, leo nilikuwa kwenye uchunguzi wangu. Na hasa kubwa mjomba nililokuwa nimelilenga kule nyumbani kwa Kungwi, na kubwa mno nililolifuata pale kutaka kulijua ni swala la vunga la yule bwana mdogo Omari kuhusu kupona kwake. Manake lengo kubwa lilikuwa ni kutaka kujua vunga kubadilika kuwa mchanga.
Tena unisikilize kwa makini kwa sababu unajua ni zamu yangu. Kwa nini umembananisha kama sungura? Kwa nini umembananisha wakati unajua ni zamu yangu leo? Sasa leo nataka nikuonyeshe kuwa mimi ni nani au nimekula nini, chumvi au magadi.
Mama, nini? Kuna nini?
Lakini mjomba, sielewi. Sielewi mjomba.
Sasa mjomba, umegundua kuna nini?
Kuna mchezo tunachezewa kabisa, sio kawaida. Lakini kwa jinsi nilivyomtisha Kungwi, kwa vitisho nilivyompa, nitaujua ukweli.
Mjomba, unataka kuniambia Kungwi anahusika katika hili tukio?
Sina uhakika sana, lakini nitaujua ukweli. Nitaujua ukweli.
Basi mjomba, mimi nitafanya huo uchunguzi wangu kimya kimya.
Sawa. Fanya uchunguzi mjomba na wewe pia. Maana unajua mjomba, kidole kimoja hiki hakivunji chawa.
Hiyo vipi? Balaa gani mnataka kulileta mji wa mwanangu?
Muulize huyo mko wako asiyejitambua. Amefuata nini hapa kwangu?
Hivyo unanijua vizuri mimi. Sasa huu moto ulioanzisha hauwezi kuzimwa na maji, labda taulo.
Unamsikia mke wako mama ananiambia mimi tasa.
Ni mwanangu kushaleta balaa kwenye mji huu. Yaani hawa wanawake. Mama nenda ndani. Nenda ndani. Mimi ndio mamako na ndio mama wa Kigobola. Nimfuate yule na mimi nikajue kuna shida gani mpaka mnataka kupigana hapa.
Sawa mama.
Unanisikiliza? Nenda ndani. Lakini sawa, ngoja wagombane. Kwa kweli nimezaa chuma. Mwanangu hesa mla maana. Lakini na baba najua kuchagua.
Maana ukiangalia mwanamke mkubwa, ukiangalia mwanamke mdogo, jamani kumekucha. Hey, huyu mwanangu kweli siku ile kitovu hakijamdondokea, kazi anaifanya mpaka watoto wenzangu wanapigana. Mbona nina jembe jamani? Mama subiri niende.
Kama umekuja kwa ajili ya kudai talaka, basi kaa ukijua bado nafikiria.
Mimi wala sijajua hilo mume wangu. Mimi najua mimi na wewe hapa kati kuna mambo hayajakaa sawa, lakini jambo liloleta hapa, najua nimezuiliwa kukaa karibu yako, lakini kitu kilichonileta hapa, Kitufe, baba anakutaja sana. Baba anakutaja mno, babangu anahitaji uende ukamuone. Ninachotamani sasa hivi hapa ni wewe unyanyuke, tuondoke tukamwone baba hata kidogo, Kitufe kidogo tu tumuone babangu, japo umlizishe kidogo kidogo tu. Mume wangu, najua nimekukosea, tumekoseana, lakini rudisha moyo wako nyuma kwa ajili ya babangu tu, kwa ajili ya babangu Kitufe, kwa ajili ya baba.
Haina haja kutoa machozi.
Inauma, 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 maumivu.
Mke wangu, chako ni changu na changu ni chako. Nitafanya kwa ajili yako na pia kwa sababu nakupenda. Laiti kwamba ingekuwa kwa ajili ya ndugu zako, nisingenyanyua mguu wangu na kukanyaga katika ardhi ya ndugu zako. Nakupenda sana na isitoshe nampenda sana baba yangu.
Kigobora, ina maana mimi sina thamani kwako, si ndio? Eh? Yaani hunithamini. Haiwezekani, zamu ya kwangu, lakini bado unaenda kulala nje.
Mwanangu Mseko, hivi unamuelewa kweli huyu dadako Tana? Maana hata akija hapa anaondoka bila kuaga.
Hata mimi nimeelewa hilo mama. Alafu sasa hivi Datana amebadilika sana. Inaonekana anampenda sana mume wake Kitufe. Alafu mama, mimi nina swali. Hivi kwa mfano baba akifariki ghafla, na kama unavyojua mirathi yote inaenda kwa Kitufe, mama utakubali kuongozwa na Kitufe kweli?
Alafu isitoshe huyo mkeo tasa ananijibu mimi vibaya.
Alafu kitu ambacho ufahamu, yanayolala nje ni majani ya maboga, lakini sio binadamu kama mimi. Ni kitu gani kilichosababisha mpaka uende kwa mke mwenzio kwenda kumletea fujo?
Ah, ina maana nilichokifanya kibaya, si ndio?
Ni makosa ndio.
Kwambie nini mwanangu, mimi mwenyewe naliwazia sana hilo na nina mpango madhubuti wa kumuua huyu Kitufe, na ikishindikana kabisa, nitakachokifanya nammaliza Tana, maana najua nikimmaliza Tana atakuwa hana mamlaka tena. Au unasemaje mwanangu?
Hilo ndio neno mama, tulifanyie kazi.
Imeisha hiyo.
Kwa nini utoe miguu yako hiyo na ukaenda kwa mke mwenzio? Kama sio upumbavu wako. Si shobo hizo. Komwe lile mwangalie.
Wanangu, huu sio muda wa kugombana tena. Huu ni muda wa kukaa chini na kuyaongelea haya masuala yaishe.
Mama, sasa muulize huyu mwanao. Kitu gani kilichosababisha atoe miguu yake aende kwa mke mwenzake?
Lakini baba, elewa, huyu ni mke wako. Kama ni mke wako, kukufuatilia ni wajibu. Pengine kuna hilo ulilomkosea.
Wewe rudia tena siku nyingine. Nitakuonyesha. Sajizima data.
Jamani, nimewasikiza pande zote mbili, lakini kinachoonekana hapa ni wivu wa mapenzi. Jamani, nyi wa mama nyinyi wote mume wenu ni huyu hapa. Kwani mnafanyana wivu? Hebu pendaneni basi, eh? Ah.
Ni kweli baba, hayo unayosema. Hawa kina mama wanagombana kwa sababu ya wivu. Halafu nachotaka niwaambie, nyinyi mko wawili na Mwenyezi Mungu ameruhusu sisi Waislamu kuoa wanawake mpaka wane. Mko wawili mnalumbana, mngekuwa wane ingekuwaje wanangu? Hmm? Penda nini wanangu? Hmm? Nikija kwako bi mkubwa nafurahi, nikija kwa bi mdogo nafurahi. Mimi mama yenu. Hajafanya makosa mwanamume wenu kuoa wanawake wawili.
Mama, mimi nadhani nakuelewa vizuri tu, lakini pia mimi sina tatizo na mwenzangu, ila tatizo analo dadangu.
We koma we. Tena ukome. Hivi unajua maana ya dada wewe? Umezaliwa tumbo moja na mimi mpaka unaniita dada?
Wewe nyinyi kuweni na adabu basi. Kuweni na adabu. Yaani kaka amekuja hapa kwa ajili yetu, lakini pia kuja kutusikiliza. Mnagombana hapa hapa inakuwaje?
Heshima? Heshima gani unazungumzia wewe? Kwa nini usimwambie huyo mkeo awe na heshima?
Sisi tumekuja kuwasuluhisha, sio kuzua mgogoro hapa. Nataka mpendane hapa. Nyinyi wote ni wamoja. Dogo. Nenda uani.
Huoni kama una makosa?